Kwani ungependa muungane wakusaidie vipi hapa Kenya? Tuko na hofu. Kwani unatupangia nini? Umeanza kuleta watu wa aina hiyo hapa. Mimi sielewi.
Mheshimiwa, labda nikurudishe pale nyuma, ulisema opposition yuko Kenya, lakini mi naona kuna utata hapa, kwa maana hamna one command center, because the other time when Raila alikuwa hapo, alikuwa kama kiongozi wa upinzani, lakini kwa sasa hakuna hiyo one command center ambapo msemaji maybe the leader of opposition. Hapo sijui mna mpango gani?
Kuna wale ambao wanasema bila Mheshimiwa Raila Odinga upinzani Kenya hauko kabisa, hamuna huo msisimuko. Ukiongea kama timu moja, watu wanasikiza hiyo maneno.
Ni kweli hatuna one command center na hatutakuwa nayo, manake hatuwezi chagua ni nani atapeperusha bendera wakati huu, lakini tunaweza fanya kazi tukiwa pamoja. Mimi nimekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Hata wakati tulikuwa kwa bunge, Kibaki akiwa ndio official leader of opposition, hatukuwa na command center moja. Bado Kijana Wamalwa alikuwa na chama chake, bado Charity Ngilu alikuwa na chama chake, na hata Raila Odinga alikuwa na chama yake ya NDP. Kisha Raila akajiunga na Moi, upinzani mwingine ukawachwa. Tukaanza kufanya kazi tukiwa pamoja, lakini bila one command center. Uchaguzi ukikaribia, ndio upinzani uliungana na Raila mwenyewe akawa ametoka na kikundi kubwa kutoka kwa KANU. Sasa wakaja tukajumuisha, kisha Kibaki akachaguliwa flag bearer. Kwa hivyo historia isitufundishe, sio lazima upinzani uwe na one command center. Tunaweza shirikiana bila kuwa na one command center. Kila mtu ako na ambition ya kuongoza hii nchi, kama Martha Karua, kama my twin brother, tunaitana political twins, Kalonzo wa Musyoka, kama my younger brother Wamalwa, Eugene Wamalwa, kama my other brother Jimmy Wanjigi na wengine wengi, hata kama Morara Kebaso, kama wale wote wamejitaja. Wacha kila mtu afanye akiwa mahali pake. Na wale tutasikia tunaweza shirikiana kwa maswala ya kitaifa, tutakuja pamoja kusukuma hiyo maswala. Tunauliza shirika zisizo za kiserikali kama religious organizations, kama human rights defenders, kila mtu atoe sauti. Sio kusema wakitoa sauti ni wa upinzani, ni kusema ni wananchi ambayo wanakagua uwajibikaji wa serikali iliyoko. Kwa hivyo ni upinzani unawezekana bila a single command center.